Dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Na hapa ndipo tunapoishi siraa katika dunia mzima. Dunia mzima ukisikia vita kati ya wanaouliwa Gaza na Sahayuni ambaye ameingia katika Mayahudi wabaya, utapata dhulmu al-abdi li ghairihi, ni dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Ukitizama sijui baina ya Irani sijui na wapi sijui nchi gani, Saudia na Yemen, sijui Iraqi na yani alharbu alalami, hivi vita vya kidunia hivi vinavyoendelea, aduwali za kidola, utapata dhulma ya mja kumdhulumu. Hasa toka uende kotini kule, sijui ardhi hii na sehemu hii na sehemu hii na title deed ilikuwa namba hii si yako, hii yangu, hii ya yule. Ni dhulmu al-abdi li ghairi, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Sijui ukaenda huyu mirathi amechukua yeye, ilikuwa hafai kupata robo, ilikuwa hafai apate thuluth, lakini amechukua nusu mzima huyu katika mali ya mzee. Mimi bwana ilikuwa nina hakika kwa sababu katika mali ya mzee niliongeza mali yangu. Ndio lugha zinazotumika. Yote hizi saraa ambazo kwamba zinaendelea ni dhulmu al-abdi li ghairihi, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Sasa sikiza uzito wake. Dhulmu al-abdi li rabbih, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake. Dhulmu al-abdi li nafsihi, dhulma ya mja kujidhulumu nafsi yake. Hizi mbili wallahi ni sahali, kwa sababu ukiamua kutupa silaha wewe ukarudi kwa Mola wako, Mwenyezi Mungu akwambia nakupokea kwa mikono miwili. Atakaitubia na dhambi anayoifanya pale pale Mwenyezi Mungu yampokea. Lakini dhulma ya tatu, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, Mwenyezi Mungu akwambia la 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 la, leta istighfari wewe usiku mchana, nenda haji na umra, fanya ibada zote, jenga misikiti, jenga nyumba za mayatima, chimba visima, fanya sadaqat. Lakini ikiwa kuna dhulma ulimdhulumu mtu, mimi siingilii hapa, kamtake radhi, kamtake radhi, nenda kajihalalishe kwake. Dhulmu al-abdi li ghairihi, nasalu Allah salama fi dunya wa yawm al-qiyama. Dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, wallahi katika dhulma sampuli tatu hii ndio itakaowaangamiza wengi kesho siku ya kiyama. Mtu ameondoka duniani ajihesabu kwamba yeye ameondoka na haji na umra na, lakini aenda siku ya kiyama ni muflis. Mtume auliza masahaba, mumjue muflis ni nani? La ya Rasulullah, muflis ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama ana haki ya huyu na huyu na huyu, amempiga huyu, amemtukana huyu, amemdhulumu yule, kutondolewe katika ibada zake mpaka awe hana tena cha kuwalipa watu kwa dhulma alizowafanyia, kutukuliwa madhambi ya wale abandikwe yeye, na bado pana haki za wengine anadaiwa, akunjwe kunjwe apelekwe motoni, wal iyadhu billah.